Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji raia wa Msumbiji ambaye ni winga machachari kweli kweli anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuonekana akiambatana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilichowasili katika nchi ya Tanzania siku ya tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2022, ikiwa ni siku ya Alhamis, ambapo kikosi hicho kiliweza kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Simba waliweza kualikwa na wenyeji Al Hilal katika miongoni mwa michezo kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kimataifa. Simba kule katika nchi ya Sudani waliweza kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza wakicheza na Asante Kotoko kutoka Ghana na Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-2, na mchezo wa pili Simba wakacheza dhidi ya wenyeji Al Hilal na Simba wakafungwa bao 1-0, lakini Simba walikuwa katika kiwango bora sana kunako mchezo huo dhidi ya Al Hilal licha ya wachezaji wake nyota kukosekana kwa kutokana na majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini mara baada ya Simba kumaliza michuano hiyo, kikosi hiko kikaweza kuanza safari kwa ajili ya kurejea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu ya soka ya AS Solar, ambapo mchezo huu utachezwa Septemba 3 katika miongoni mwa mchezo bora kabisa ambao Simba wanakwenda kujiandaa na klabu hii ya AS Alta Solari kutokea Djibouti, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Simba wanakwenda kujipima kucheza michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa wakati Simba wakiwa njiani, kuna baadhi ya picha zimeweza kuvuja zikimwonyesha mpiga picha wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Chiko. Chiko ameweza kuonekana akipiga picha na mchezaji Luis Jose Miquissone, bila kumsahau Patrick Rweyemamu, kiongozi wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ameweza kuonekana akiwa amepiga picha na mchezaji Luis Jose Miquissone wakati kikosi hiko kikiwasili katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe Miquissone ni mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba na tayari Al Ahly wameweza kumpa mkono wa kwaheri kunako kikosi hiko, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango kile ambacho watu wengi walikuwa wakikidhania kwamba atakwenda kukionyesha katika kikosi hiko. Na mchezaji Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji 7 ambao wameweza kutemwa na Al Ahly, na taarifa za ndani kabisa zinadai kwamba Simba wamemchukua mchezaji Miquissone kimya kimya, na huenda mchezaji huyu akaja kutambulishwa kunako michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba tayari walishamaliza orodha ya wachezaji wao 28 ambao watakwenda kuitumikia ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo za ndani kabisa zinasema kwamba huenda Simba wakamtambulisha Miquissone, lakini atakwenda kuanzia kucheza michezo ya kimataifa, yani klabu bingwa barani Afrika. Ukimwangalia Miquissone ni mchezaji ambaye amecheza Al Ahly licha ya kuto kupewa muda mrefu katika kikosi hicho, basi ameweza kuonyesha makali yake katika baadhi ya michezo ambayo alikuwa akipewa, lakini baadhi ya mangwiji wa kikosi cha Al Ahly wameweza kukikosoa kiwango chake na kusema kwamba mchezaji huyo akiwa uwanjani Al Ahly wakiwa 11 basi ni sawasawa na timu ina wachezaji 10 uwanjani. Kwa hiyo kauli hizo zimeweza kumuondosha Miquissone kunako kikosi hicho cha Al Ahly. Na ukimwangalia akiwa amepiga picha na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, amefurahi sana Miquissone. Huenda hii inaonyesha kwamba mchezaji huyu bado ana mapenzi na klabu hiyo na atakuja kuifanyia mambo makubwa sana. Za ndani kabisa zinadai mchezaji huyu naye pia ameweza kuaga viongozi wake wa Al Ahly na kusema kwamba anakwenda kupata changamoto mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kurahisisha ama kukamilisha dili la mchezaji Miquissone kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wewe kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Miquissone ameweza kuiaga klabu ya soka ya Al Ahly na kusema kwamba wataonana tena. Kwa hiyo ikionyesha kwamba ni mchezaji ambaye kwa sasa anakwenda kuanza maisha mapya na klabu nyingine. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Miquissone kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.